E bwana, mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, karibu tena katika channel yako hii kuendelea kujifunza masuala yanayohusu teknolojia, masuala ya websites, application YouTube pamoja na masuala ya kuedit. Kwa siku ya leo katika upande wa kuedit nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaondoa background ya video katika application ya Inshot. Inshot ni application ambayo watu wengi wanaitumia sana katika kutengeneza videos za YouTube pamoja na videos zingine ikiwemo za TikTok na sehemu nyingine mbalimbali. So leo nataka nikuelekeze unawezaje kuondoa background ya video katika hiyo application ya Inshot na ukaweka background ya kwako ambayo unaitaka na picha yako au video yako ikavutia kwa mtu ambaye anaitazama na akaona muonekano tofauti na ule kwa mwanzo. Cha kwanza kabisa unachotaka kukifanya, ingia katika hiyo application yako ya Inshot, kisha bonyeza sehemu ya videos hapo, weka background ambayo unaitaka kwa wakati huo. Uzuri wa kutengeneza videos za Inshot ili kugenerate kwa na background au kutoa background ya video katika Inshot, haitumii ile wanaita green screen. Sio kama zile application zingine za kutengeneza videos lazima uwe na green screen, sijui uende uka chroma key. Japokuwa chroma key ipo, lakini unaweza usiitumie na ukapata muonekano mzuri kabisa wa video ambayo umeitoa katika background halisia. Kama hivi tayari tumeshaweka background yetu katika na Inshot yetu, tunaenda sasa ku add video. Unakuja sehemu hapo ya vipi, watafuta video yako. Tuchukue mfano wa video hii hapa ya AI ambayo nataka niweke kama mfano. Unaona hapa tumeweka background ya black, background yetu ni nyeusi, na tunaweza tukaenda ukishaiweka hiyo video yako hapo, unaenda sehemu ambayo imeandikwa cut out hapo, unabonyeza hapo. Kama unaweza kuona sasa, baada ya kubonyeza hapo imekuja machaguo mawili hapo, kuna cut out na kuna chroma key au chroma. Hii chroma key tumeizoea katika application zingine zile kama za KineMaster na zingine nyingi zinatumia hii chroma key. Sasa hii inatumia cut out. Ukibonyeza sehemu ya cut out, automatically background ya video imeondoka. Kama unaweza kuona, tunaweza tukaplay video. Umeweza kuona hapo video ile background ya mwanzo imeondoka. Tunaweza tukafanya kama kurudisha nyuma uone background mwanzo ilikuwaje. Hiyo ndio background ya mwanzo. Baada ya kuiondolea background, hivyo ndio ilivyokuja kuwa. Kwa hiyo background hapo imeondoka. Unaweza ukabadilisha background ukaweka background unayotaka wewe kwa kubonyeza hapo, kisha utakuja kwenye background. Unaweza ukaingia katika picha zako ukatafuta background unayotaka kuiwekea. Yes, mfano tumetouch background hii hapo, kama unaweza kuona. Tuanzishe mwanzo video yetu. Yes, kama unaweza kuona hapo tumeondoa background na tumeweka background nyingine. Video yetu inaonekana ina muonekano tofauti kabisa na muonekano wa mwanzo. Kwa hiyo inakurahisishia wewe kutoa background bila kutumia chroma key, bila kutumia green screen. Ni njia pekee ambayo unaweza ukaitumia ukabadilisha muonekano wa video yako ambayo unatengeneza ikaleta mvuto. E bwana, hii ni Big Talent TZ. Nadhani nimekufundisha jinsi gani unaweza kuondoa background katika video yako na kuweka background nyingine ya video na ikavutia. Tukutane tena hapa kuendelea kujifunza vitu vingi hapo baadaye. Usiache kusubscribe. Naitwa Salum, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Endelea kufuatilia Big Talent TZ.